La ushindi tia tiki bwana.
Kwenye hili mwanangu, mimi nafikiri nikupe hongera sana, kwa sababu furaha ya mzazi siku zote anapompeleka mtoto kwenda masomoni, basi afanye vizuri, na wewe umefanya vizuri, nikupe hongera sana.
Mimi nadhani mzee, takwimu zangu ulikuwa unatumiwa kwenye simu.
Okay,
Ulikuwa unatumiwa kwenye simu, lakini tofauti na hivyo nataka nije nikufanyie surprise, nikupe vile vyeti, lakini umeniwahi sasa.
sasa.
Ushindi upo mzee hapa. Na tena ushindi wa kishindo kweli kweli.
Asante sana. Safi sana, nakushukuru sana. Sasa pamoja na hilo, nina jambo lingine ambalo nilitaka nikufahamishe, kwa sababu unajua mimi nimekupeleka makususi kabisa kwenda kusoma kwa sababu ya lengo moja, upate elimu.
Kweli mzee wangu.
Ukishapata elimu ili uwe msimamizi sahihi wa mali zangu. Lengo kubwa lilikuwa ni hilo. Hizi mali zangu zote hizi bila kupata mtu msomi na ambaye anaweza kuzimanage hizi ni ngumu sana. Nashukuru sana wewe umelifanya hili kuwa mwanangu, kwa sababu wewe ni mwanangu wa pekee, hili jambo limekaa sawa. Lakini yote haya hayawezi kukamilika kama utakuwa bado kijana kama kijana ulivyo. Lakini sasa mwanangu, tunataka utoke sasa huko kwenye ujana uje sasa kwenye utu uzima, kwa maana kuwa lazima uoe, uwe na mke, ndio utakamilika kwa mwanaume sawa sawa. Uwe na mke ndio utakamilika kwa mwanaume sawa sawa. Na ndio hizi zote utafanya management nzuri baada ya kuwa akili imetulia kuwa na mke.
Yaani mzee wangu umefikiria mbali sana. Umefikiria kitu ambacho nilikuwa nakifikiria tangu huko, kwa sababu hilo jambo kweli ni la heri, kwa sababu na ukizingatia sasa hivi maradhi ni mengi mzee. Mi ni kijana, lakini nikisema kwamba nianze kurukaruka na wanawake itaniletea picha mbaya, lakini nitajiumiza tu, yaani nitajiumiza bure kiafya. Kwa hiyo mzee wangu, hilo jambo kwa sababu umewahi kuniambia wewe mwenyewe, mi nadhani siku mbili tatu hivi nitaka na mimi nikudokeze hilo jambo, lakini kwa sababu ushaniwahi pia kwenye hilo, nikutoe wasiwasi.
Sawa.
Mi mtu yupo mzee wangu, mwanamke yupo, na huyo mwanamke anaitwa Ndasa.
Okay.
Ni mwanamke ambaye namuheshimu, mwanamke nampenda, nilimpenda toka kipindi hicho, nilimwacha kwa toka hata nilivyokuwa nani kwenye masomo yangu tulikuwa tunawasiliana sana. Kwa hiyo mzee wangu nadhani hilo limeisha.
Okay, sawa sawa. Mwanangu, hilo ukisema limeisha, mimi nafikiri jambo nenda kalifanyie jambo hili liende sawa sawa zaidi, kwa sababu jambo la mke linahitaji umakinifu sana, na ni lazima hili ukalichunguze tena very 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 carefully, kwa sababu ni kitu unachokihitaji cha muhimu sana. Mimi baba yako sina yale mambo ya kikoloni yale, nasema nikuchagulia mke pale pale, lakini lazima nihakikishe mke unayepata ni mke salama kwako, sawa?
Kweli mzee wangu.
Kwa hiyo kwenye hili hebu licheki sana kwa uangalifu mkubwa. Kama unavyoona hapa, nakaa na nani toka marehemu mamako amefariki hapa, niko mwenyewe. Sio kwamba nashindwa kuoa, hapana. Kila siku kuna simu, baba vipi, unioe hivi, message nini. Lakini najua watu hawa wote wanatamani mali zangu tu. Hakuna mwanamke mwema katika hao wanaoniambia na baba nioe hivi. Hili halipo. Mama yako tumeanza kutafuta mali katika hali ya chini kabisa. Tumepata mali tukiwa naye mpaka anaondoka marehemu mama yako ameacha mali zote hizi, na bado mimi ninazo. Na mali hizi zinatoka kwangu, unakwenda kuzisimamia wewe. Sasa tusipopata mwanamke makini, hizi zinaondoka. Kwa kwenye hili ndio maana nikasema ni lazima uwe mwangalifu kwenye utafutaji wa mke.
Mzee wangu ulivyozungumzia swala la mama, kiukweli
Okay, pole sana.
naumia sana mzee.
Pole pole sana, pole.
Lakini mimi mzee niseme tu kitu kwamba mimi nadhani wewe ni baba yangu ambaye unanipenda, ni baba ambaye unanipa upendo mkubwa sana. Kuna wakati unafika kwamba naona kama nina mama yangu, kwa sababu upendo ambao mama yangu alikuwa nao kwangu ni upendo ambao wewe mwenyewe unaukamilisha pia. Kwa hiyo Mimi nadhani hamna shida mzee, siwezi nikakuangusha juu ya hili.
Okay, sawa sawa kabisa. Lakini pamoja na hilo, unaona hii nyumba hapa hii. Hii nyumba nimekufanyia surprise, ni ya kwako, nimefanya finishing ya kila kitu. Kweli kwa wewe na mke wako. Ili usinibanabane huku tena.
Shukrani mzee.
Hiyo hapo complete imefanyia finishing yote. Ni wewe tu kuingia na mkeo.
Sawa sawa. Basi tugonge chazi mzee wangu.
Asante sana.
Kamugisha, yaani mimi nilitegemea wewe mwanaume unatoka Ulaya unakuja kunisaidia mimi mtu ambaye niko Bongo, ambaye yani umekaa miaka mingapi?
Ndasa, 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 Ndasa. Nimekuita zaidi ya mara 4 ujue. Mimi ni mtoto wa kiume, sishindwi kutafuta kazi nikapambana, nikashindwa kulipa kodi hapa. Kwa nini unanifanyia hivyo lakini?
Hujui nakula nini, naishije, maisha yangu na mudu vipi? Alafu leo unakuja unaniambia tena mimi nikusaidie, eti umefeli maisha, una kazi, sijui nyumbani umefukuzwa. Kweli mimi nakusaidia nakusaidiaje hapa?
Hivi ni pesa ngapi ambazo mimi nilikuwa nakutumia?
Kelele wewe. Fedha umetuma kiasi gani ulichokuwa unanitumia wewe mpaka ujiproud kwamba ulikuwa unanitumia wewe pesa?
Leo unaniambia kelele mimi. Ndasa mimi. Mwanamke ambaye nilikutegemea kwamba wewe utakuwa mwanamke wangu wa maisha, leo unaniambia mimi kelele mimi. Unashindwa kunisaidia kwa vitu vidogo hivi, ingalia kuwa nilikwambia kuwa baba yangu kanifukuza huko.
Basi kapambane ndugu yangu.
Oh, Ndasa. Ndasa, nielewe basi. Mbona hivyo lakini? Kwa nini? Hata jaribu kunielewa basi. Sawa.
Kamugisha, nisikilize please, naomba unisikilize. Naomba utoke.
Kwani tumezungumza mambo mangapi kule ndani mpaka unataka kunifukuza?
Sio nataka kukufukuza, na kufukuza kuanzia leo. Sitaki kukuona nyumbani kwangu. Naomba utoke. Mimi siwezi kukulipia kodi wewe, kukulisha, kukuvisha. Alafu wewe mwanaume mzima umekaa tu eti umetoka Ulaya. Haya, hilo yako imekusaidia nini? Naomba utoke.
Ndasa.
Mimi niliamini kuwa wewe ndo mwanamke sahihi katika maisha yangu. Niliamini kuwa wewe ndo mwanamke ambaye utanisaidia. Lakini leo hii nimekwambia babangu kanifukuza kule, na leo unakuja kunifukuza kweli, na wewe unanifukuza mimi.
Kamugisha, mimi nikupelekee wapi wewe mwanaume kapuku kabisa? Kamugisha, mimi ni mwanamke mzuri sana. Alafu pia nahitaji gharama. Hebu niangalie. Sema tu kweli wako. Eh? Mimi ni mwanamke mzuri ambaye nahitaji gharama na wewe una pesa, utanimudu vipi? Eh? Na mimi siwezi kukulisha wewe mwanaume mzima umekaa, mimi nikulisha, alafu wewe upo nyumbani tu umekaa. Una haya wewe?
Sawa, naelewa hilo. Mimi nimekwambia kushindwa kupo mama. Kushindwa kupo. Naomba unisamehe. Nakuomba unisamehe. Naomba tuishi wote hapa nyumbani. Naomba uniruhusu hata nilale hapa kibarazani.
Ah, kweli nimeamini umaskini ni ugonjwa mbaya sana. Ona maskini. Umeshazofika kuanzia mwili mpaka akili. Humu kichwani mwako wewe sio mzima. Hivi wewe una akili kweli wewe? Huna haya. Yaani mimi nikulishe wewe, nikuvishe, nikufanyie kila kitu mwanaume mzima, alafu eti upo ndani umekaa tu. Kuanzia leo nakwambia Kamugisha, simu zako, meseji zako zisizokuwa na maana sizihitaji. Na tena usinijue na wala usinitambue kwa lolote. Koma. Mpumbavu kubwa wewe. Ninapotoka hapa, toa mguu wako ondoka.
Na mwanangu Kamugisha. Sasa mimi nafikiri huna sababu ya kulia muda wote kiasi hicho, na pia huna sababu ya kuhuzunika kiasi hicho. Jambo hili limekwisha tokea, na tushukuru Mungu jambo hili limetokea mapema, na umeliona mwenyewe na limekufunza jambo. Sawa ndugu yangu, na hili nalo ndio litakufundisha funzo lile ambalo nilikuwa nakwambia. Kosea mambo yote, lakini usije ukakosea kwenye kuoa kabisa. Sawa mwanangu?
Baba, mimi nadhani kwa picha haraka haraka unaweza ukaona hivyo.
Lakini yule mwanamke nampenda sana. Ni mwanamke ambaye nishamwekea malengo mimi. Ni mwanamke hapa hata nikijaribu kumtoa kwenye akili yangu sijui kama itakuwa rahisi hivyo unavyodhania mzee.
Bwana Kamugisha, mimi nafikiri saizi kwanza utuliza akili. Akili ikae sawa sawa. Umekwisha ona dalili zote za mwanamke ambaye sio. Bado unasema huwezi kumsahau kwa kiasi hicho. Sasa ukumbuke kuwa ninachotaka nikwambie ni hivi. Kuna wanawake wengi sana. Si lazima ukang'ang'ana na huyo. Alafu pili, mwanangu Kamugisha, unielewe jambo moja. Sio kila mwanamke unayemuona aliyependeza anafaa kuwa mke. Hapana. Kuna wengine wapo tu maisha yao yote daima hawaolewi. Sasa mimi nitakuelekeza ni namna gani utaweza kupata mke bora. Sawa? Hilo niachie mimi. Relax, kunywa maji yako. Sawa mwanangu?
Umeona shoga yangu? Kondo kama hivyo nilivyokuambia. Kamugisha karudi zake Ulaya. Sikutegemea kama angerudi vile. Mimi nilitegemea anarudi kutoka Ulaya mwanaume ana hela, msomi, ana ajira zake, lakini amerudi mwanaume ambaye haeleweki, yani kapuku, unamjua kapuku wa kutupwa, hafai.
Kwa hiyo kapatwa na nini?
Hana kazi, masomo yake yenyewe kafeli, baba yake amekuta ameoa, na pia nyumbani kwao kafukuzwa. Hivi ninavyokuambia hana pa kwenda. Eti ananiambia mimi nikae naye nimsaidie. Yaani mimi nimlee mtu ambaye hana kazi. Alienda kusoma Ulaya. Haya, basi nikamwambia ale elimu yake, kwa sababu mimi siwezi kukaa na mwanaume ambaye actually hana kazi, hana pesa. Mimi nilimpenda Kamugisha kwa sababu ya zile pesa zake. Na nitegemea kabisa anavyotoka huko Ulaya anakuja ananioa, tunaishi maisha mazuri ya raha. Na yeye amekaa huku miaka 3 huko masomoni kwake, hajui mimi nakula nini, naishije, nalipaje kodi, matumizi yangu yanaendaje, nani ananihudumia. Alafu mwisho wa siku tena anakuja hana mbele, hana nyuma, hana pesa, ananiambia mimi tena nimsaidie. Yaani yeye awe malio, mimi nimtunze yeye, kitu ambacho hakiwezekani. Alipokuwa masomoni kwake huko kazi yake kuniambia baby nitumie picha, baby video call naomba nikuone, baby sijui kitu gani, lakini muda huo yeye hajui mimi naishije. Basi nikasema nimvumilie, mume wangu anasoma, akija mambo yatakuwa mazuri. Haya, akaja tena ana shida zake, mimi tena nimlee.
Ndasa, kumbuka kwamba wewe na Kamugisha mmetoka mbali sana. Ni wewe sasa hivi wa kumsaidia au wa kumpa sapoti.
Mimi nalipa kodi, nalipa bills. Umeona, mimi mwenyewe pia kuna pesa za matumizi ambazo nahitaji. Nahitaji kwenda saluni, nahitaji kupendeza, nahitaji kwenda shopping. Haya sasa mimi nakaaje na yule mtu namlea pale ndani? Kwa hiyo mimi tena nibebe mzigo wa kumlea yeye na mimi kujihudumia bado na matumizi, siwezi kumudu hivyo vitu. Nimemfukuza. Au nimekosea shogangu? Mimi nimemtimua mbali, nimemwambia aondoke kabisa, sasa hata kumuona.
Sawa, kwa kuwa umeamua, siwezi kuingilia katika mapenzi yako. It is okay. Hebu tuangalie, kwa sababu leo ni weekend, tujue tunaelekea wapi.
Hilo ndio lilikuwa umelibakisha. Na nilitaka nishangae leo usiongelee chochote kuhusu weekend. Mimi kama unavyojua napenda bata kuliko kitu kingine chochote. So nakupa option, chagua wapi twende, alafu kila kitu nitaclear mimi.
Leo naona tutafute klabu nzuri nzuri, si unajua mambo yetu.
Ehe, kijana.
Ah, samahani bosi wangu. Kwanza kwa majina naitwa Kamugisha Ruiza.
Yaani jina lako unajisumbua tu. Wewe nenda kwenye point. Sawa?
Sawa. Bosi wangu, mi lengo na dhumuni kubwa ambalo limenileta hapa, nilikuwa na shida ya kazi.
Sasa wewe unahitaji bosi mimi. Una hakika usema nitakugea kazi, ndio?
Samahani kwa hilo mzee wangu. Ila lengo na dhumuni kubwa ambalo limenileta hapa, mimi nina shida na kazi.
Ah, yaani ulikuwa na shida ya kazi sasa ishakwisha, ushapata kazi, si ndio?
Nina shida na kazi.
Ah, una shida na kazi. Ah. Kazi gani?
Kazi yoyote tu hapa, kubeba labda matofali, kuhamisha sehemu moja kwenda sehemu nyingine, au kuchanganya mchanga, au kupakia matofali kwenye gari, hivyo tu.
Yaani wewe unaweza kubeba tofali wewe? Yaani unavyoonekana uko line line. Yaani hiyo sura yako hiyo, kama hujafanana na mama yako basi umefanana na baba yako. Katika watu wawili hao umefanana nani kwa?
Mamangu,
Kweli unaonekana una sura nzuri. Na kama sura hii ndo mama yako anayo, basi mama yako piskali, mzuri sana.
nashukuru.
Lakini hii kazi unayozungumzia unataka kuifanya hapa. Hii kazi hii ni kazi ngumu sana, tena sana. Unanielewa vizuri? Wewe unaonekana kabisa wewe ugali draft. Yaani nikizungumzia ugali draft nazungumzia unakuta kwenye ugali hapa kuna kachumbari, kuna samaki ukaanga, kuna matembele kidogo, kuna mchicha, lakini kwa pembeni kidogo unakuta kuna uduvi. Kwa hapa kidogo unakuta kama dagaa kamba. Umeelewa? Wewe unaonekana unapenda sana kula. Sasa unaweza kufanya kazi ngumu kama hizi?
Mi watu wengi kinachowafanya wasinielewe ni kwa sababu ya upole wangu. Mi ni mpole sana na ndio maana unanichukulia kwenye hali tofauti tofauti, lakini siko hivyo. Nitaweza bosi wangu. Sasa yule mtoto kaweza, mimi nitashindwa vipi?
We, koma. Sio mtoto yule. Yule ni mkubwa mwenzio, sema tu kawa kimbaumbau na kakomaa kuliko unavyofikiria wewe. Yule unavyomuona anabeba matofali 1000 kwa siku kuyapanga hapa. Ya matofali yote kapanga yeye, kutoka kule mpaka huko yote kapanga yeye. Unaelewa vizuri? Kakomaa sana. Juzi kwenyewe anapokuambia lilimwangukia tofali kwenye ugoko. Yule mimi nilistuka. Lakini yeye tofali alitoka katika hapa hapa kanyosha mguu mnipa. Anakwambia bosi usijali. Mimi kazi bado nachapa kazi, napiga kazi. Mtoto wa Arusha yule anachuga. Sasa nisikilize. Mimi roho yangu imeumbwa sana kihuruma huruma. Hasa mtu akija akitaka kufanya kazi ngumu kama hizi, alafu anakuja kwa kunyenyekea, kwa sababu hizi kazi ni ngumu. Hautaki kumfuata bosi kwa kumnyenyekea, lakini wewe umekuja kwa kunyenyekea, unaonekana kweli una uhitaji wa kazi.
Matunda. Matunda, mama matunda. Aya, sawa. Matunda leo leo, matunda yanapita matamtamu matunda.
Habari.
Salama.
Matunda bei gani?
Ndizi 300, machungwa 200.
Okay. Naomba ndizi na chungwa.
Ah, sawa.
Pole na kazi.
Asante kakaangu. Chungwa nikumenyee?
Ndiyo nimenyea au bei ni tofauti? Bei ya kumenya na kujimenyea mwenyewe bei ni tofauti au?
Hamna, bei yote sawa.
Okay. Samahani.
Bila hata samani.
Mimi naitwa Kamugisha, si unaitwa nani?
Mimi naitwa Opo.
Ah, okay. Sawa. Opo. Hivi mtaji wako ni wa bei gani?
Hata izidi 15,000.
15,000. Kwa hiyo unapata faida lakini.
Faida kakaangu naweza nikapata 4,000, 5,000. Biashara ikiwa nzuri sana napata hata 6,000.
Okay. Ujue jinsi ulivyo na biashara ambayo unaifanya ni vitu viwili tofauti. Kwa nini uliamua kuuza matunda?
Biashara ni yoyote tu kakaangu. Hii nimeona ndio biashara ambayo naweza nikafanya ikaniingizia kipato.
Ni sawa, lakini mtaji ambao umeuzungumzia shilingi 15,000 ni kweli unakidhi mahitaji yako?
Inanikizi tu kakaangu. Nitafanyaje na ndio biashara niloichagua.
Okay. Sawa.
Unajua matunda ni muhimu sana katika mwili wa binadamu, ila watu wengi hawalifahamu hilo. Wanakunywa tu mijuisi yenye makemiko, hawajui kama yana athari mwili.
Ni kweli mimi mwenyewe napenda sana matunda. Wewe ni aina ya wanawake wachache ambao wanajitambua na wanaelewa wanachokifanya ni kipi. Lakini tofauti na hilo pia kuna wanawake ambao wanatumia miili yao ili kukidhi mahitaji yao.
Unajua matunda ni muhimu sana katika mwili wa binadamu, ila watu wengi hawalifahamu hilo. Wanakunywa tu mijuisi yenye makemiko, hawajui kama yana athari mwili.
Ni kweli mimi mwenyewe napenda sana matunda. Wewe ni aina ya wanawake wachache ambao wanajitambua na wanaelewa wanachokifanya ni kipi. Lakini tofauti na hilo pia Kuna wanawake ambao wanatumia miili yao ili kukidhi mahitaji yao.
Hapana kakaangu, mimi sipo hivyo. Siwezi kujishusha thamani yangu, kujivua utu wangu ili niweze kupata kipato wakati kuna biashara nyingi za kufanya.
Hongera sana.
Mbona umechoka sana?
Wanaume unajua tumeumbiwa mateso. Tumeumbiwa kupambana sana. Mimi nimetokea kwenye familia ya kimaskini sana. Nina watu wengi ambao wananitegemea, wazazi wangu, ndugu zangu. Kwa hiyo inabidi nipambane. Kawaida tu. Niko kawaida, niko sawa.
Piga moyo konde kakaangu. Umaskini ni maisha tu ya kawaida. Kwani hata mimi ulivyoniambia nipo tofauti na wanawake wengine ni kwa sababu tu nimelizika na hali yangu.
Asante kwa maneno yako mazuri na matamu ya kunipa faraja. Nakushukuru sana. Lakini naomba unisamehe pia kama nitakuwa nimekukwaza.
Hapana kakaangu, hujanikwaza chochote. Usijali. Asante, mimi naenda.
Asante. Tuishe.
Kwa heri.
Asante.
Upo hapa siku zote ndio nakupitishia matunda?
Na kesho njoo.
Aya, sawa. Aya.
Asante.
Kwa hiyo hiki ndicho unachokiweza, si ndio? Nimekuona muda mrefu natoka kule. Dada anakuja anakuuzia matunda, unakula matunda, unajivinjari, unasahau kwamba hii ni sehemu ya kazi, si ndio? Ah, unakula chungwa saa hizi, umekaa hapo bila kufanya kazi.
Sina maana mbaya ya kula chungwa sasa hivi bosi wangu, lakini nimefanya hivi kwa sababu nilikuwa na njaa na nilikuwa nasubiria chakula.
Unapenda chakula wewe demu. Fanya kazi, utapofanya kazi ukipata pesa, alafu kula, tafuta chakula, tafuta mama ntilie kula. Kazi hujafanya, unajiachia hapa, unaeti simu ya kula, chakula kimechelewa kufika. We demu.
Lakini bosi wangu nimekuelewesha vizuri. Nakula matunda kwa sababu chakula hakijafika hapa. Lakini tofauti na hilo, sina kazi yoyote ya kufanya, ndio maana nimeanza kula matunda.
Unasemaje wewe? Yaani kazi ya kufanya una wewe? Au kwa sababu nimekugea kiposho kidogodogo asubuhi, basi ndo kinakupelekesha pelekesha kinakuchanganya akili. Kazi ya kufanya sijakwambia nenda kwa Mama Mudi pale store, nenda kachukua mifuko ya simenti 18 ulete hapa, alafu bwana Madevu Kiparangoto atakuja hapa baadaye. Atakapofika hapa afanye kazi ya kufyatua matofali. Tunatakiwa tupate matofali 360 leo. Wewe nimekwambia badala ya matofali pale kikauka, unatakiwa upakie kwenye tipa letu lile. Upeleke kule godown matofali 600. Alafu leo unasema kazi ya kufanya huna, unakaa unakula machungwa kweli?
Basi naomba unisamehe kwa hilo bosi.
Ah, kuna mambo za kusema ujinga wako. Ndio hivi unapenda penda kula, si ndio? Kwa hiyo wewe unanifundisha mimi hapa kula matunda, si ndivyo maana yako? Toka, ondoka. Wewe mbona kademu huyu? Kalainika, kalainika. Ana haki ya kukaa chini. Ana haki ya kukaa chini kula chungwa. Chungwa tamu namna hii jamani. Si wengine mpaka madokta tuambie bana unaumwa. Kula matunda hayo. Safisha kibofu. Lakini vipi tunakaza? Nimetokea zangu Moshi huko. Njoro, Unakuja kidogo hapa paka hapa Kibololoni. Kibololoni hapo unapandisha juu kidogo unaenda Kidia. Eh? Unakuja kutafuta hela. Chungwa 200, yako kama chungwa yako 10. Una shilingi 4000, 4000 ukituma nyumbani kule. Haka. Tunaongeza banda la mbege. Wewe, fanya kazi. Wewe nimekwambiaje? Wewe.
Unajua Kamugisha, kila nikiwaza sipati jibu. Sijui umelogwa, sijui una matatizo gani, na hata kama una matatizo ungenishirikisha mimi kama rafiki yako. Umefukuzwa kwenu na baba yako, ungenishirikisha mimi kama rafiki yako. Iweje wewe elimu yote uliyoisomea nje ya nchi, tena Marekani, ije kusababisha wewe uonekane katika muonekano huu, uona muonekano huu? Unatuzalilisha sisi wa wenzako. Shida ni nini?
Kakaji, usilolijua sawa sawa na usiku wa kiza.
Unamaanisha nini?
Labda nikutoe hofu tu. Mimi sina ugomvi na baba yangu na familia kiujumla. Ila mimi kukaa hapa au kufanya kazi hapa kubeba matofali ni upendo wangu.
Maana kubwa kubeba tofali, kuvaa mavazi haya ndo maana kubwa. Hivi una akili timamu Kamugisha?
Unajua, labda nikwambie kitu kimoja. Kwenye maisha wanasema kosea vitu vyote, lakini usikosee kuoa.
Sasa mke ndo anatafutwa kwenye matofali Kamugisha? Kamugisha, una mwanamke wewe anaitwa Ndasa. Amesoma yule na anamaliza chuo kesho kutwa. Iweje unamwacha Ndasa unakuja kutafuta mke mwingine kwenye matofali Kamugisha? Hivi inaingia akilini au kuna kitu nataka nikuelewe tofauti?
Ndasa unayemjua wewe sio yule Ndasa wa zamani.
Unamaanisha nini?
Ndasa amebadilika sana bro. Ndasa ni mwanamke ambaye yuko kimaslahi. Mimi nilivyotoka kwenye masomo nchini Marekani, nilizungumza na baba yangu kuhusu swala zima la kuoa.
Ndio.
Lakini mwanamke ambaye nilikuwa namtegemea huku na kutuma viera vidogo vidogo ni Ndasa. Nilivyofika tu siku ya kwanza nikapumzika, ya pili ikabidi niende kuonana naye. Gia niliyoingilia kwa Ndasa, nikamwambia kwamba mimi nimedrop kimaisha, masomo nimefeli, lakini baba mwenyewe pia kanitimua nyumbani. Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa nakuomba, naomba tuishi wote hapa nyumbani, tutafute maisha tu, tuanzishe mimi na wewe. Ndasa alichachamaa sana. Aliniambia siwezi kuishi na mwanaume ambaye hana hela wala maisha yoyote.
Ni Ndasa huyu huyu nemjua mimi au unamuongelea Ndasa mwingine Kamugisha?
Ndasa baada ya kuniambia vile alinipa funzo kubwa na darasa kubwa ambalo nilipata. Nikaja kugundua kuwa kuna wanawake ambao wanakupenda kutokana na maisha ulionayo. Kuna mwanamke ambaye anakupenda kwa sababu wewe ni tajiri. Kuna mwanamke ambaye anakupenda kwa sababu wewe ni maskini. Kuna mwanamke ambaye anakupenda kwa sababu wewe una uchumi wa kati. Ilibidi nianze hivi, najua naumia sana kubeba matofali, kuna muda mwingine naosha magari.
Ha.
Lakini yote kwa yote ni kutafuta mwanamke ambaye atakuwa sahihi kwa upande wangu na hali nilionayo. Kwa hiyo nimejivisha nguo ya kimaskini, niangalie kama nitapata mwanamke sahihi katika maisha yangu.
Sawa, lakini sasa Kamugisha, mbona hicho unachokiongea wewe ni tofauti na hichi nilichokukuta nacho? Yaani sawa, Ndasa kakukataa, lakini iweje umekuja kufanya kazi ngumu kama hizi hali ya kuwa wewe kwenu una maisha mazuri?
Mimi naamini mke bora ni mwanamke ambaye anakupenda kwa hali yoyote ambayo uko nayo. Mwanamke bora ni mwanamke yule ambaye anakujali katika hali yoyote ambayo uko nayo. Endapo ningesema nimuoe Ndasa, Ndasa angekuja kwangu kwa sababu ya maslahi ya mali. Najua maisha yanabadilika brother. Kesho na kesho kutwa nimefilisika, yule Ndasa atanikimbia tu. Kwa hiyo sikumuona kama ni mwanamke bora. Na hili nimeona kwamba ndo chaguo sahihi la mimi kumpata mwanamke ambaye atanipenda, nitampenda, tutaishi tu, maisha mengine yataendelea, lakini sio Ndasa.
Kweli blaza, usilolijua ni sawa na usikuagiza. Mwanamke kama Ndasa sikutegemea kama anaweza akakufanyia vitu kama hivi. Lakini pia nikutoe hofu bwana Kamugisha. Mimi na wewe ni ndugu.
Licha ya ndugu tumesoma wote Marekani na elimu yetu unajua kabisa ni kubwa, na Wamarekani tumewapelekesha vyuo huko na wanajua shughuli yetu. Kwa muonekano huu na kitu unachokiongea siwezi kukubishia. Huenda una fikra nzuri na ni kubwa ambayo inaweza ikakusaidia mbeleni. Mimi mwenyewe sikuwahi kufikiria kama haya yote unayowaza yanaweza akawa mbele yana muonekano kama huo ulioniambia. Mimi nikutoe hofu. Sisi bado ni ndugu, na sio ndugu tu, ni marafiki, na sio marafiki tu, sisi wote ni wa nyumbani Bukoba. Blaza, na kuhakikishia kama rafiki yako, kama ndugu yako, ukiwa na tatizo lolote niambie, ninyanyulie simu, niambie bwana kaka G, nimefeli hapa na hapa na hapa. Kama ni shida ya ushauri nitakusaidia, au kuna tatizo utahitaji msaada wowote ule, mimi nitakusaidia.
Ah, hamna noma. Mr. Gelvas Rwegoshola.
Reg sure. Say reg sure.
Rwegoshola.
Hey, reg sure.
Awot, bana bosi wangu mimi mtata bwana. Hebu wai.
Ah, poa blaza. Basi sisi tutazidi kuwasiliana ndugu yangu.
Bosi ana bosi mwenzie.
Unajua bosi ana bosi mwenzie. Ficha hiyo hiyo siri mwanangu.
Hapo kaka.
Imeisha hiyo.
Kwa nini? Pumbavu. Asika. Mwaga maji. Wewe una akili wewe? Mimi ni bosi wako, unanimwagia maji, mimi nitalizika vipi kunimwagia maji? Mjinga wewe.
Lakini sasa kuomba sana.
Hakuna zamani. Hizi nguo nimetoka nazo nyumbani na kujaza ofisini, unanimwagia maji naloa. Mimi naloa. Nimekulowesha boksa yako mpumbavu wewe. Inuke kama boksa ya wavuvi, mjinga wewe. Sasa na sina boksa moja wewe, sina boksa moja hiyo. Itanuka hii.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I Do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive, like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness.
Yo.
I'm very fine. How are you?
I'm good. Umerudi lini?
Tanzania? Tanzania na kama siku mbili tatu hivi.
Siku mbili tatu.
Yeah.
Umependeza.
Ni Marekani, yani Marekani haidanganyi. Ukitoka Marekani ukija TZ unaonekana kabisa hata harufu. Unisikia?
Kweli, yani unang'aa sana.
Yeah.
Sasa kaka Ji, yani ninavyokutizama wewe na Kamugisha alivyokuja, mbona ni vitu viwili tofauti afu yule rafiki yako.
Elimu. Uzuri ni elimu. Kamugisha kafika kule kaanza kula bata, kaanza kufanya vitu vya kiajabu ajabu, alifeli. Mimi nimefaulu. Na hapo unaponiona natafuta gari langu. Sasa hivi Mbebetini ni huku ni huku?
Ni huku.
Ni huku. Sasa kuna mtu kaniambia nimempa gari akachukua chakula cha kuku, lakini mpaka sasa hivi hajarudi, ndo natembea namtafuta.
Okay, chakula cha kuku. Yani basi mwenzako, yani nimependa ulivyo, umekuwa mzuri sana. Yani tofauti na Kamugisha. Kamugisha kaja maskini, yani hana lolote kweli.
Sasa umenipendea uzuri nilivyo, umependea umaskini, umependea the way nilivyo.
Yani nimependa the way you look.
Nashukuru sana. Mimi ni mzuri. Sema mimi ni mzuri, sema matunzo.
So smart.
Marekani nashukuru wamenitunza vizuri, ndio maana unaniona niko hivi.
Sawa, basi hivyo samahani, unaweza kuniachia namba yako kidogo, labda nikakushare tukaongea mawili matatu.
Sasa Kamugisha,
Kamugisha nina namba yake.
andika andika.
Ngoja niandike kwanza, afu ndo nielewe mambo ya Kamugisha. Thank you.
Okay. Sasa sijaelewa unavyosema na Kamugisha na namba yake. Yaani vipi yani?
Kaka Ji bwana, na wewe kama mtoto, achana na Kamugisha, eh? Mimi Kamugisha simtaki. Yes.
Tatizo nini?
Tushaachana muda mrefu sana. Yaani hata sitaki kumsikia wala kumuona. Yaani haeleweki, mimi simuelewi kwanza. Yupo yupo tu yani.
Labda nikwambie kitu kimoja ambacho wewe hujui. Kamugisha ni mwanaume ambaye anakupenda sana. Lakini matatizo yaliyotokea sio sababu ya nyinyi kuvunja penzi lenu. Kamugisha tangu tupo kule, ingawa alikuwa na matatizo, lakini alikuwa kila siku anakutaja. Yaani inakuwaje wewe usimpende Kamugisha wakati ni mtu ambaye anakupenda na labda matatizo yaliyotokea, lakini Kamugisha pamoja alivyokuwa anapambana, alikuwa anapambana kwa ajili ya maisha yenu wote.
Kaka Ji, come on, achana na hayo mambo bwana, eh? Kwani kupambana kwa Kamugisha kufanyaje? Ni maisha yake. Mambo ya Kamugisha yanatoka wapi tena hapa? Achana na Kamugisha, kufeli kwake, kushindwa kwake, mimi hainihusu. It's none of his business.
Kiingereza utaharibu, sisi ndo tumesoma, wewe hujawahi kwenda Marekani.
Okay, it's okay, sawa, nimekuelewa. Nitakucheki baadaye. Achana na Kamugisha.
Sawa. Alafu ukiwa unaongea na mimi usipende kuongea sana Kiingereza, nitakuumbua. Weka kichwani utakukosa.
Nani kavunja haya matofali hapa?
Hiyo ilikuwa ni katika kutoatoa matofali wale brother Kamugisha aliyavunja.
Kwa hiyo utakwambia Kamugisha ndio kavunja matofali haya, sio?
Ndio.
Kavunja matofali yote haya. Yuko wapi Kamugisha?
Yuko chooni.
Hey! Kamugisha! Kamugisha popote ulipo, njoo Kamugisha. Come.
Shikamoo bosi.
Tangu lini la leo kama mara pili kuniamkia?
Kawaida bosi wangu.
Sio kawaida. Haya, Inakuwaje mpaka matofali yangu yanavunjika? Matofali haya, unajua bei ya tofali moja wewe mpumbavu?
Samahani bosi wangu, ila kitu kimoja ambacho mimi nakihisi, wakati Alidadi anafyatua kule matofali hajaweka resho vizuri. Kwa hiyo nilivyokuwa nahamisha matofali kuyatoa hapa kuyaweka juani, yakawa yanakatika.
Ah, sitaki umsingizie kijana wangu. Acha kumsingizia kwa sababu anafanya kazi kwa umaridadi tangu muda yuko hapa miaka 3 amemaliza sasa hivi. Anafanya kazi, hajawahi kuharibu kazi hata siku moja. Kwa nini umsingizie leo?
Nalijua hilo bosi wangu, na ndio maana nimekuelewesha tu kwamba resho ilikuwa ndogo. Kwa hiyo nilivyokuwa nahamisha matofali ndio maana alikuwa anavunjika. Sijafanya makusudi.
Hivi nikuulize swali mpumbavu wewe. Kati ya wewe na huyo aliyekuwa hapa dogo janja yule kwa nyuma yako hapo, nani mikono yake iko strong strong?
Ni mimi bosi.
Hata kama ni wewe inakuwaje unavunja matofali wakati wewe kijana miaka yote hajawahi kuvunja tofali hata moja?
Mimi sitaki ugomvi na wewe bosi wangu. Kitu kimoja tu ambacho nakiomba, mimi nadhani tuhesabu haya matofali ambayo yamevunjika ili ukate kwenye mshahara wangu.
Wewe unajua bei ya tofali moja wewe? Matofali zaidi ya 30 yamevunjika hapa. Tofali moja shilingi 1500 mara 30, si mshahara wako ushaisha? Au unataka nimalize mshahara wako?
Na ndio maana nimesema hivi bosi, kwa sababu mimi na watu ambao wananitegemea nyuma yangu na kazi bado nahitaji. Lakini kosa si kosa, kosa kurudia kosa. Mimi nadhani siwezi kurudia tena hili jambo.
Wewe nisikilize nikwambie kitu kimoja. Kitu ambacho ukielewi, hiki kiwanda mimi nimeachiwa na marehemu baba yangu kama ulisi, nisimamie mali hizi. Eh? Kuna dada yangu, kuna mimi, kuna mdogo wetu wa mwisho, wote wanategemea kiwanda hiki kiingize pesa ili waweze kusoma. Lakini wewe unanifanyia upumbavu, leo unavunja matofali haya karibia 30, alafu unasema tu kipumbavu, oh, eti tukatane. Haya, kama kukatana sasa nishakukata na kazi hauna. Haya, pata mitumba yako.
Bosi naomba unisamehe.
Toka bana, toka na nyinyi vipi?
Samahani,
Eh.
naomba unisamehe bosi.
Wewe. Oh, hey. Fanya kazi.
Haya bosi.
Na huu operation unakwenda kwa kila mmoja.
Sawa bosi.
Ukimwagia maji vibaya, tofali halijalainika, halijakaa vizuri tunavyotaka sisi, unakufukuza kazi. Chuga. Wewe nakuonea huruma kwa sababu tumetoka wote njia moja. Wewe unapitia huku Arusha, mimi nafika Moshi. Ndio maana mpaka leo upo. Lakini suruali yako shona, sawa? Eh, utaje kuonyesha mrude yako hapa. Ikawa tabu kwa wateja. Pumbavu. Sasa anaenda chooni, anakaa chooni muda wote bwana. Mtoto akija mbele niko chooni.
Sawa sawa.
Nimekutana na Kakaji. Kakaji huyu rafiki yake Kamugisha, walikuwa wanasoma wote Ulaya.
We, naye karudi.
Wamerudi wote, wamehitimu wote. Unajua Kakaji kawa PhD, kapendeza. Unajua kupendeza? Oh. Shoga, hivi ninavyokuambia ni mtu ambaye anaonekana ana pesa. Hivi kumbe huko Ulaya watu wakienda maisha yao yakiwanyokea, kumbe wanarudi wazuri kiasi kile, wana pesa eh? Nikamgisha peke yake tu, sijui maskini ya Mungu ndo amefeli wapi. Kaka ni ana hela. Oho. Sasa eti ananiomba mimi nirudiane na Kamugisha. Kanibembeleza. Anataka nirudiane na rafiki yake. Nimemwambia no. Tena nikamwambia kabisa, kaka samahani, hiyo haiwezekani. Kwa sababu mimi mwenzako ni kama samaki. Huwa sirudi reverse. Nikisema langu nimesema na sifuti. Matapishi niliyotapika kuyaweka tena mdomoni kitu kingine tofauti. Nimekataa.
Ila Ndasa, ina maana Kamugisha humtaki?
Nimekataa mimi binafsi pia siwezi kurudiana na yule Kamugisha. Hivyo wewe mimi nirudiane tena na Kamugisha kapuku kama yule, nampeleka wapi jamani?
Ina maana humtaki kabisa?
Kabisa kutoka ndani ya moyo wangu. Simtaki. Ila sasa usichokijua shoga yangu. Yaani naziona kabisa hisia za kimapenzi. Natamani kuwa na Kakaji. Yaani naona kabisa hisia zangu za kimapenzi zinampenda. Kabisa serious. I wish niwe naye.
Ila Ndasa, wale si marafiki wale. Inawezekanaje ukawa na Kakaji?
Joi bwana, wewe ushamba utachalili. Hivi upo nchi gani? Sasa hapo cha ajabu kipi au nini ambacho hakiwezekani? Mimi na Kamugisha tulishaachana na yule ni rafiki yake na hakuna ambacho kinashindikana eh? Kumbuka mimi ni mwanamke eh? Unafikiri nikiamua la kwangu kweli mimi yule Kakaji namkosa? Sasa nataka nikuhakikishie yule Kakaji nitamweka hapa, na tena nakwambia Kakaji nikimweka hapa atalipa kodi ya mwaka hapa nyumbani.
Sawa, mimi siwezi kukupinga kwa sababu ukipata wewe nimepata mimi, nikipata mimi umepata wewe, na kutumia tunatumia wote, na kuachia kazi.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the Fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
Tatizo.
Hamna tatizo wakati nakuona upo sawa kakaangu.
Ni story ndefu dada yangu. Mimi leo nimefukuzwa kazi na bosi wangu.
Umefukuzwa?
Ndio.
Ah. Au ndio ule muda ambao nilikuwa nimekuja kukuletea matunda nikamkuta bosi wako anakugombeza.
Nadhani utakuwa muda huo huo.
Pole sana kakaangu.
Lakini yote kwa yote dada yangu, kwa upande wangu nahisi umekuwa ni mkosi sana. Kwa sababu kila nikipata kazi simalizi siku 3 au 4 nafukuzwa. Na kama nilivyokuambia hapo awali, mimi ni kijana ambaye nimetokea kwenye familia ya kimaskini sana. Nimetokea kijijini kuja mjini hapa kutafuta. Lakini kila kukicha afadhali ya jana. Dadangu, huwezi kuamini, leo nina siku ya 4 naumwa, lakini bado sijapata dawa wala kupata matibabu ya aina yoyote.
Pole sana kakaangu. Hivi kwa nini binadamu hawana huruma kiasi hiki? Ina maana hapo ulipo huna pa kuelekea.
Sina pa kwenda dadangu, kwa sababu kura yangu ilikuwa ni pale pale kazini, lala yangu ilikuwa ni pale pale kazini.
Hata sijui nikusaidie vipi. Mwenyewe unavyoniona hapa, naishi katika chumba kimoja tu. Sasa nikisema nikusaidie, tunaishi vipi? Kiangalia mimi wa kike, wewe wa kiume.
Mimi nadhani kila kitu kitakuwa sawa tu. Mimi ni mtoto wa kiume, inabidi nipambane. Kwa hiyo naomba nikutoe wasiwasi juu ya hilo. Sitaki nikupe mzigo ambao utashindwa kuubeba dadangu.
Hapana kakaangu, usiseme hivyo. Naumia sana nikimwona binadamu mwenzangu anateseka. Itanibidi tu nikusaidie. Moyo wangu una shauku ya kukusaidia wewe.
Nashukuru dadangu. Nashukuru sana.
Usijali, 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 usijali.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're
Mdada umefika.
Sawa. Asante sana.
Unajisikiaje sasa hivi hali yako?
Kiukweli hali yangu kwa sasa ni nzuri. Sio kama hapo mwanzo nilivyokuja, naona kuna utofauti mkubwa kwa sasa. Vipi leo hautoki tena?
Mimi sitoki.
Kwa nini sasa?
Inakuwa sio vizuri mimi nitoke na kuacha wewe mgeni hapa. Afu isitoshe unaumwa.
Hamna bana, usijali kwa sababu mimi nishakuwa sawa kwa sasa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona ingekuwa bora zaidi tu utoke uende kutafuta. Na kama unavyojua mtaji wa biashara yako ni mdogo sana. Tukisema kwamba uendelee kukaa hapa kwa sababu ya kuniuguza mimi itakuwa sio vizuri. Mwisho wa siku utakuta huo mtaji wenyewe tushautumia.
Hapana kakangu, inakuwa sio busara. Niende huko afu nikuache hapo, afu isitoshe mgonjwa.
Sawa, nimekuelewa.
Wewe ondoa shaka, usijali. Na kiakiba kidogo ndani kitatusogeza siku mbili tatu. Wala hata usijali.
Sawa.
Basi pumzika. Acha mimi niende gengeni nikanunue vitu nije nikupikie.
Sawa, haina shida.
Aya, sawa.
Bakubabaizire kubabario, bakubabaizire, bakubabaizire kubabario, bakubabaizire kubabario. Kyagoba mananka kyamkorera ba iyo yazaile mai nkurukumbi nkurukumbi niyo yazaile mai.
Kumbe unajua kuimba kiasi hicho?
Mimi sio mwimbaji, sema napenda sana nyimbo zake rugaruga hizi.
Amna, unajua.
Yeah. Yeah. Vipi?
Fresh. Vipi hali yako lakini?
Hali yangu safi, namshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa hivi naendelea salama kabisa. Si unaniona mpaka napata nguvu za kuimba ujue kidogo niko sawa.
Unaonekana tu. Kuna nguo hapa mbili tatu katika pita pita yangu huko mtumbani. Nimeona bora nikuchukulie nguo kidogo.
Hizi nguo zote ni zangu.
Za kwako katika pita pita yangu huko mitumbani nikaona bora nikununulie nguo mbili tatu nikuletee.
Aisee, nashukuru sana.
Usijali.
Kwanza naomba nitumie nafasi hii kukushukuru. Hakika wewe ni mwanamke ambaye umeonyesha upendo mkubwa sana kwangu. Mwanamke ambaye unajali, mwanamke mwenye huruma, mwanamke mwenye upendo mkubwa sana. Kwa haraka haraka mtu akikuangalia kwa nje hawezi kukudhania kama ulivyo. Nashukuru kwa hilo.
Wala usijali, nimekuahidi nitakusaidia, nipo pamoja na wewe. Sawa, kwa lazima nikujali na kukuthamini.
Lakini kitu kingine, mi naona kwa sasa nishakuwa sawa. Nina nguvu. Nikuombe tu kesho asubuhi na mapema kukicha, mi nadhani wewe utaenda kwenye mihangaiko yako na mimi nilikuwa nakuomba niende kwenye mihangaiko yangu, ili kidogo ambacho utakipata wewe na kidogo ambacho nitakipata mimi tukiunganisha kiwe hiki kimoja, mi nadhani tutafanya kitu kimoja kikubwa sana.
Sawa, hamna shida, kwa vile umetamka mwenyewe kwamba uko sawa na mimi nakuona hali yako ipo sawa, hamna tatizo, vyovyote tunavyotaka wewe.
Sawa sawa, nashukuru sana kwa hilo.
Usijali.
Haya.
Basi acha mimi niende ndani.
Mimi nataka nikupe zawadi kidogo.
Zawadi gani?
Nataka nikupe zawadi, nataka nikuimbie nyimbo kidogo.
Bwana, utaniambia siku nyingine, hata nipeleke ndani.
Kwa hiyo zawadi yangu basi na mimi zawadi naisusa basi.
Kwa hutaki nguo zangu?
Wewe si umekataa zawadi yangu na mimi zawadi yako sitaki.
Sio vizuri hivyo. Basi niimbie.
Okay.